Angalia Baba, hakuna kama Mungu, anatenda makubwa Yesu, hakuna kama Mungu, anafanya na wagonjwa Yesu, hakuna kama Mungu, anafufua wafu, hakuna kama Mungu, alitoa maji mabari, hakuna kama Mungu, alitoa bahari, hakuna kama Mungu, nani kama Mungu, hakuna kama Mungu. Nione watu wanamshangilia Baba, wanamshangilia Baba, wanamshangilia Baba, wanamshangilia Baba. Wewe, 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 punga, punga, punga kwa Yesu, punga, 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 bendera ya ushindi, punga, punga, bendera ya baraka, punga, punga, bendera yake Yesu, punga, punga, bendera ya amani, punga, punga, bendera ya baraka.
Twende tena tena tena. Hebu 1 2 3 1. Ongeza ongeza. 1 2 3 2. Twende tu tu. Haya ya ya ya. E kama Mungu, o kama Mungu, o kama Mungu, kama Mungu. Onjeni muone Yesu ni Bwana.
Onjeni muone Yesu yu mwema.
Onjeni muone Yesu ni mwema.
Onjeni muone Yesu yu mwema.
Onjeni muone uzuri wa Bwana.
Onjeni muone Yesu yu mwema.
Onjeni muone utamu wa Bwana.
Onjeni muone Yesu yu
Hebu tu 1 2 3 2. Onja tu uzuri wa Yesu. Haya, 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 haya. Yesu ni mzuri jamani. Kama kuonja tu unajua uzuri wa Yesu. Je, kumuingiza moyoni kabisa. Twende tu, twende tu, twende tu. Twende. 1 2 3. Sijasikia vigelegele kwa Bwana. 1 2 3 2. Twende 1 2.
Haleluya. Haleluya.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Yesu ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
ni wewe, utukufu, Mfalme ni wewe, utukufu, Bwana ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe mfalme wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Unaweza ukafunika macho yako alafu ukamimina moyo wako kwa huyu mwanaume.
Bwana ni wewe,
Wa kuabudiwa,
ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
utukufu
na heshima vina wewe Yesu, Wako wa kuume namna hii, alafu na mkono wako mwingine weka kifuani pako namna hii. Bwana Yesu, ni jioni nyingine tena, tunakushukuru kwa sababu hii ni siku ya sita umesema nasi. Mioyo yetu iko wazi mbele za kwako. Tunakiri wazi ya kwamba tunaomba ututumie vile upendavyo. Ruhusu neema yako jioni ya leo iguse watoto wako. Asiwepo ambaye e Baba hataona pendo lako jioni ya leo. Asiwepo ambaye e Bwana atatoka na mzigo wake kwenye hili anga. Asiwepo ambaye e Bwana atatoka na machozi yake. Asiwepo ambaye e Bwana atatoka na udhaifu wake. Ni jioni hii e Bwana, ruhusu mkono wako ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaendelea kusimama kinyume na roho za kutangatanga kwa mawazo yetu, kwa mioyo yetu, na kwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Bwana, jioni hii litukuze jina lako, litukuze jina lako, litukuze jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shujaa mmoja wa imani aseme amen.
Amen.
Shujaa mmoja wa imani aseme amen.
Amen.
Ni wewe Yesu wa kuabudu, kweli ni wewe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Haleluya, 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 haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Tupungiane mkono, haleluya. Yesu ni mwema kwa ajili yetu, amen. Jina la Yesu litukuzwe na mapenzi yake yakatimizwe tena jioni ya leo. Mwambie jirani yako, kaa tayari kusikia neno la Bwana. Mwambie jirani yako, kaa tayari kusikia neno la Bwana. Haleluya, tena milele yote. Roho Mtakatifu, asante tena kwa wakati huu. Twakuomba Bwana Yesu, katufunulie, ukatuongoze, yale mapenzi yako tu yakatimizwe katika jina lako Yesu lenye nguvu, lenye uweza. Baba, wewe ni mkuu sana. Asante kwa ukuu wako na uweza wako. Asante kwa sababu umekusudia mema kabisa katikati ya kusanyiko hili. Basi twaomba yakatimizwe sasa, nguvu ya Roho wako ikatawale katika jina lako Yesu Bwana uliyetutuma kwa kazi njema. Utukufu kurudie wewe sasa na milele. Amen. Haleluya. Nakukumbusha kwamba huduma hii iko kwenye YouTube channel, hata zilizofanyika hapa tayari ziko kwenye mtandao. Karibu kwenye YouTube hiyo, wenye simu kubwa wale unaandika tu jina Elimlinzi Mbise utaipata, alafu ukishaingia kumbuka kusubscribe. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana, ana mpango mzuri na wewe. Weka moyo wako sawa sawa kabisa, usikubali kusumbuliwa na yeyote. Wewe weka utulivu, Yesu akuhudumie kwa neno lake. Ninasoma neno lake, habari njema kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25. Mathayo Mtakatifu sura ya 25, ninaanzia mstari ule wa 14. Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia mstari wa 14. Sura hii ina mambo mengi mazuri, habari njema za Yesu akifundisha, akihubiri kwa mfano au kwa mifano itakayotusaidia sisi kuelewa ili tukae sawasawa na mapenzi yake. Ukianzia mstari ule wa kwanza anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao. Anasema wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Anasema watano walikuwa pumbavu na watano walikuwa wenye busara.
Mstari wa 14 anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mstari wa 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari wa 22, akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakao kuwa kilio na kusaga meno. Amen. Tuseme amina ya nguvu tena. Haleluya, wana wa Mungu. Tunamshukuru Baba wa rehema na neema. Yesu anaeleza habari njema kwa mfano, akisema ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwatuma watumwa wake, aliweka kwao mali zake, akampa kila mmoja sehemu yake, akamgawia kila mmoja sehemu yake. Mfano huu unamuhusu Yesu mwenyewe, unamuhusu Yesu mwenyewe. Anasema ni mtu aliyesafiri, ambaye amesafiri lakini ameacha huduma, kazi, ameacha jambo la kufanya kwa watumwa wake. Na anasema kila mmoja kwa sehemu yake kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mmoja kwa sehemu yake kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya kipawa au kwa jinsi neema ilivyo kwake. Akamwachia kila mmoja ili afanye kilichotakiwa kufanya, na kilichotakiwa ni faida. Sema faida. Bwana Yesu asifiwe. Sema faida. Sema matunda. Sema matunda. Haleluya wateule.
Anasema akaweka kwao na akatarajia kupokea faida au matunda au mazao. Na anasema akasafiri, alafu akafika wakati akarudi, akaja kukaa nao, akapiga hesabu nao, akapiga hesabu nao, akapiga hesabu nao, na kila mmoja kwa kadiri alivyopewa akarudisha hesabu zilizotakiwa, akarudisha hesabu ambazo ndizo alipata, akaleta kile ambacho kilitakiwa, na mmoja anakuja tofauti kati ya wale wote waliopewa. Mmoja akaja kwa tofauti, hakutimiza kile ambacho Bwana wake alitaka kitimie. Sasa mfano nirudie kuambia, unamuhusu Yesu mwenyewe kwamba Yesu alikuja na baadaye akaondoka katika ulimwengu, na Yesu ametuletea wokovu, na Yesu ametuletea neema. Sasa naomba nianzie hapa niseme hivi, kila mtu aliyeumbwa na Mungu aliye hai amekabidhiwa kitu, au niseme amepewa kitu ambacho Mungu anataka hicho alichokiweka ndani ya kila moja kipate kuzaa matunda, kipate kuleta faida kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo alikwisha kuja akatutengenezea mazingira, ametuachia au sema alituletea neema kubwa, neema iokoayo. Na katika neema hiyo, neema ya Yesu iligawa vipawa mbalimbali, iligawa karama mbalimbali, iligawa kila mmoja kwa sehemu yake. Kila mtu ana kitu alichokabidhiwa na Bwana. Kila mtu ana kitu alichokabidhiwa na Bwana. Kila mtu duniani kuna kazi amekabidhiwa na Bwana, anatakiwa kuifanya na inatakiwa kukamilika na inatakiwa kuzaa matunda mazuri. Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu anasema alisafiri huyu Bwana akawapa talanta kila mmoja ya kwake, na imeonyesha kwamba hawa wengine walileta faida, lakini yule mwingine akaenda kuifukia chini ya ardhi, akaenda kuficha talanta aliyopewa. Kile alichopewa akaenda kukiweka chini, hakujali, akapuuzia, akasema najua huyu ni Bwana mwenye navyo, wala hana shida. Akadharau, hakuzingatia. Na kwa sehemu nyingine naonyesha huyu alikuwa mvivu, alikuwa mvivu, mlegevu. Na Bwana anakasirika, anamwambia wewe ni mtumwa mbaya tena mlegevu, ulipojua ya kwamba ninavuna tu, ninakusanya tu hata bila kutawanya, ingekupasa kuchukua kile nilichokupatia ukawapa wale ambao wangeweza kuzalisha faida, ukawapa wale ambao wangeweza kuleta kingine zaidi ya hicho ambacho nimewapa, kama ambavyo wenzako walifanya. Sasa sikiliza, narudi tena pale. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu amekabidhiwa cha kufanya. Hakuna mtu ameumbwa na Mungu, Mungu akamwacha patupu, Mungu akamwacha patupu. Mungu aliweka ndani ya kila mtu kipawa, karama. Mungu ameweka ndani ya kila mmoja kitu kinaitwa talanta. Haleluya! Unajua talanta yako? Unajua talanta yako kijana mwenzangu? Baba, unajua talanta yako? Muulize jirani yako, unajua talanta yako? Mbona muulizani? Muulize jirani yako, unajua talanta yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuhakikishia kwamba kila mmoja amepewa talanta yake, kila mmoja amepewa kitu ndani yake. Mungu amemuumbia kila mtu ndani yake kitu ambacho au jambo ambalo au huduma ambayo au ameweka kile ambacho kinatakiwa kuzalisha Wewe umepewa neema ambayo hiyo neema ina kipawa, imekuletea kipawa, imekuletea au imekupa cha kufanya. Kila mmoja amekabidhiwa kazi ya kufanya na Bwana Yesu. Kila mmoja amekabidhiwa kazi ya kufanya hapa duniani. Kila mmoja amepewa sehemu yake hapa duniani. Hakuna ambaye ameachwa tu hivi hivi, au hakuna ambaye Mungu alimuweka bure bure. Hakuna mtu aliletwa bure bure hapa, wala hakuna aliyezaliwa tu bila kitu ndani yake. Kila mmoja ameumbwa, ameumbiwa kitu cha kufanya. Iko talanta Bwana ameweka ndani yako. Sasa sikiliza, iko siku ya hesabu ambayo Bwana atarudi, anasema anahitaji kukaa chini na kila mmoja, alafu hesabu itapigwa. Iko saa ya madai itakuja. Talanta uliopewa, neema uliopewa, neema hii ya kusikia neno la Bwana, neema hii ya kuona, neema hii ya kujua habari za Yesu, neema tuliyopewa, iko karama, iko kipawa ambayo Bwana ameweka ndani yako. Haleluya! Unayenitazama, unayenisikiliza, wengine hapa ni wahubiri, wengine hapa ni walimu wa neno la Bwana, wengine hapa ni wachungaji, wengine kila mmoja hapa amepewa kwa sehemu yake, lakini kwa sababu pengine hujajitahidi kutafuta na kufanya kile kinachompendeza Bwana, bado hujajua karama yako, kipawa chako na talanta yako. Yawezekana talanta uliopewa umeenda kuificha. Leo sauti ya Bwana yaja, nenda katafute talanta uliopewa, nenda katafute talanta uliopewa, nenda katafute talanta uliopewa, nenda katafute talanta uliopewa. Hakikisha talanta uliopewa, hakikisha kipawa ulichopewa, hakikisha karama uliopewa, hakikisha ulichopewa na Bwana kinazalisha, kinafanya kazi. Bwana akirudi, akipiga hesabu na wewe unamwambia Bwana, ulinikabidhi hiki na sasa kimezaa matunda haya, 1, 2, 3, hiki Bwana ndicho ninakukabidhi. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, nakwambia hukuzaliwa tu hivi hivi na Mungu hakukuweka hivi hivi. Hata kama unajiona ni mtu masikini na duni sana, liko jambo Mungu aliweka ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu Yesu ameweka ndani yako. Anasema kila mmoja amemkabidhi cha kufanya. Sasa hakikisha unatekeleza agizo la Bwana. Ulipewa kwa mtumishi wa Bwana, sio mtumishi wa dunia, sio mtumishi wa shetani. Umekabidhiwa na Bwana jukumu la kufanya la kwake, na uzae matunda ambayo Bwana atayafurahia siku ajapo. Atasema, mwanangu, ulitenda kazi njema, ulitumia nafasi vizuri, ulitumia neema vizuri, ulitumia kipawa vizuri, ulitumia kile nilichokupa sawa sawa, na sasa kimeleta matunda. Nenda kaketi pamoja nami katika furaha ya milele. Haleluya! Mpe Yesu makofi ya shangwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Nisikilize uelewe vizuri, sikiliza uelewe vizuri. Haukuletwa duniani kuwa mtalii, haukuletwa duniani kuwa mkulima tu wa maharage na mahindi na mpunga, haukuletwa hapa Nzugilo kuwa tu mtu wa kufanya biashara. Pamoja na hayo yote, lakini Bwana ameweka cha kwake ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa. Kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Haleluya, Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu, atukuzwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, watoto, haleluya. Achekeni basi. Kila siku nawanunulia mandazi alafu bado mnaangalia kihuzuni. Bwana asifiwe, atukuzwe Bwana.
Sikiliza uelewe, hukuletwa duniani kuwa mtalii au kuwa mtu wa kutembea tembea tu. Umeletwa kwenye hii dunia kwa kusudi moja. Sema kwa kusudi moja. Hebu nyosha mkono, sema kwa kusudi moja, kwa kusudi moja. Jambo moja la pekee, nimtumikie Yesu, niitende kazi ya Bwana, nimzalie Mungu matunda. Sema nimzalie Mungu matunda. Sema nimzalie Mungu matunda. Haleluya, ndugu zangu, umeletwa kwenye dunia umzalie Mungu matunda, sio kuwa mtalii, sio kuwa mtumishi wa pombe na sigara na uchawi na uganga, sio kuwa mtu wa kuzunguka zunguka. Umeletwa kwenye dunia hii kwa kusudi moja, mzalie Bwana matunda. Amen, amen. Umeletwa umzalie Bwana matunda. Umeletwa umzalie Bwana matunda. Kuna watu akili zao na mioyo yao imejaa dunia, imejaa pesa, imejaa uovu, imejaa tamaa, imejaa vya dunia. Silo kusudi la Bwana la kukuweka katika ardhi hii au katika nchi hii. Kusudi ni kuzaa matunda kwa utukufu wa Bwana, ni kuitenda kazi ya Bwana Yesu. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya! Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Haukuletwa kuwa mzururaji, haukuletwa kuja kuwa mbea mbea, mchonganishi, mtu wa kupiga soga soga. Hapana, sema hapana, hiyo sio kazi yangu. Habari ya umbea sio ya kwangu, habari ya matusi sio ya kwangu, na mambo ya ovu sio ya kwangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kusudi moja la pekee ni wewe kuwa mtumishi wa Bwana, umzalie Bwana matunda. Ni wewe kuwa mtumishi wa Bwana, ulete matunda ya utukufu wa Bwana Yesu. Ni wewe kuwa kijana mzuri ambaye utaifanya kazi ya Bwana sawa sawa na mapenzi ya Bwana aliyoyakusudia, hata shetani acharazwe, hata shetani aharibiwe, ufalme wa giza uharibiwe. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi moja ni hilo, pamoja na kulima maharage na vitunguu na vingine, lakini namba moja, namba moja, namba moja ni ufalme wa Bwana uhubiriwe, kazi ya Bwana itendeke na jina la Yesu litukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Usije ukazama kwenye dunia, zama kwa Yesu. Nilikung'ang'ania kwa Yesu. Hata hamjui kuimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukazama kwenye dunia, usije ukazama kwenye mapipa ya pombe, usije ukazama kwenye machupa ya bia, usije ukazama kwenye vitu vya dunia, ukazama kwenye kilimo na biashara. Zama kwa Yesu, jitwike msalaba. Yesu anasema jitwike msalaba, nifuate. Maovu wala kwa mtu mbaya unayelogaloga wengine, unayeharibu haribu wasichana wa watu, unaharibu haribu wavulana wa watu, unaharibu watoto wa watu. Hukuletwa kwa kazi hiyo. Yesu alikuleta hapa kwenye hii dunia, na tumeleta habari zake hapa ili ujue, utambue umepewa kazi na Bwana Yesu. Anataka uikamilishe, na akirudi mnaketi pamoja, mnapiga hesabu pamoja, mnamwambia Bwana, fungu langu ndilo hili. Haleluya, haleluya. Umeleta wangapi kwa Yesu? Kwa sababu kazi pekee ni wewe uhubiri Injili, watu waje kwa Yesu. Unasema na mimi siwezi kuhubiri kama wewe. Sio lazima ushike maiki kama mimi. Matendo yako, maisha yako na njia zako, Bwana anataka hizo, wengine wakiona wakimbilie kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Nisikilize kijana ulioko hapa, haujaletwa hapa kufanana na wapagani na wala watu wa shetani. Umeitwa Mkristo ili wasio wa Kristo wawe wa Kristo, ili walio gizani watoke gizani waje kwenye nuru ya Bwana Yesu. Umepewa talanta, umekabidhiwa talanta, umekabidhiwa talanta. Bwana anakuja, anasema iko siku anakuja na madai, anakuja kudai.
Anakuja kudai. Sema iko siku ya madai. Sema iko siku ya madai. Mbona hapa vipi mnaondoka ondoka? Subiri mkutano mama, subiri neno la Bwana. Unakimbilia wapi? Unadaiwa talanta na Yesu. Haleluya! Hii unaona, unajua watu wanapita pita tu, watu wapo hapo tu. Yaani pengine uko hapa wala mawazo hayapo. Sikiliza, siku ya mahesabu inakuja. Siku ya mahesabu inakuja. Siku ya madai inakuja. Siku ya kudaiwa inakuja. Ehe, kwenye mkutano mlikuwa mnapiga story. Siku inakuja. Unavuna. Avuna apandacho mtu. Apandacho mtu. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Haleluya, haleluya, watumishi wa Bwana. Apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele, apandaye kwa mwili atavuna matendo ya giza, atavuna mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Usitende dhambi tena. Tunaita watu kuokoka mji. Ninyi mnaonitazama, tutazamane sawasawa machoni. Umeokoka? Umeokoka kijana? Unasikia wachache wanajibu ye. Mama, umeokoka? Kuokoka ni kuachana na maovu yote, ni kuachana na dhambi yote, umbea, uongo, chonganishi, chuki, hasira, matukano na vitu vyote vibaya. Umeokoka baba unayepita barabarani unatuangalia, mzee wangu unayepita mbali, siku inakuja utadaiwa. Yesu anarudi kudai. Unayetazama ukiwa kilabuni, popote unaposikia, iko saa inakuja, madai yatadaiwa, Bwana atadai. Ulikabidhiwa, umepewa huo mwili, umepewa akili, umepewa ufahamu, umepewa mikono, umepewa miguu. Hiyo ni moja ya talanta Baba wa mbinguni anataka ifanye kazi ili watu waje kwake, watu waokolewe, shetani apigwe, mapepo yapigwe, uchawi uharibike, na Yesu atukuzwe hapa Nzugilo, atukuzwe Tanzania, atukuzwe kote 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 kote. Iwe ni shangwe kwa Bwana, iwe ni mavuno kwa Bwana. Mungu anataka mavuno, anataka mavuno. Haleluya! Piga tu makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 milele yote, haleluya. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, anasema Bwana Yesu. Yesu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yaani, kwa maana nyingine, wewe unatakiwa kuwa mtumishi wa Bwana ili watu wapate kuvunwa, waje kwenye ufalme wa Bwana, waje kwenye ufalme wa Mungu. Anasema mavuno ni mengi, yaani maana yake watu wanaotakiwa kuja kwa Yesu bado ni wengi wengi. Sasa umekaa hapa, haujaleta hata mtu mmoja kwa Yesu, au haujamhubiria hata mtu mmoja. Yaani matendo yako yanaweza yakahubiri kabisa, njia zako, kazi zako, maisha yako, maneno yako, hayo ni mahubiri tosha. Haleluya, tupungiane mkono. Haleluya. Maisha unayoishi yenyewe ni mahubiri. Sasa unaishi maisha ya namna gani? Bwana anasema ninakuja kudai, ninakuja kudai, ninakuja, anakuja kwa madai. Talanta, sema talanta, sema talanta, sema talanta, sema talanta, sema talanta. Haleluya! Bwana anakuja kudai talanta uliopewa, kile ulichopewa. Unasema sijui, lazima ujue. Kama hujui leo umesikia, umejua. Macho uliopewa, mikono uliopewa, maisha uliopewa, hiyo neema ya kujua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi itumie sawasawa, ili ufalme wa Mungu ubiriwe, ili watu wajue na Yesu atukuzwe. Lazima uzae matunda. Haleluya! Hatujaletwa kuzaa uovu, bali kuzaa mema, kutenda mema, ili Mungu atukuzwe, ili jina la Bwana liinuliwe, lisifiwe. Atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu.
Sikiliza, nirudie kukwambia, haukuletwa kuwa mtu wa kutalii talii, haukuletwa kuwa mtu wa kutembea tembea, haukuletwa tu kuletwa hapa duniani ujilimbikizie mali na vitu vingine, wala uwe ni mtu wa kutesa watu. Kuna watu kwenye hii dunia wanaishi, yani wanatembea nzugilo hapa wanaweka kifua mbele kwa sababu wao ni mabingwa wa kulogaloga na uchawi uchawi. Iko siku inakuja, usipoacha uchawi wako, kipigo kinakuja. Hata sasa kinaendelea. Haukuletwa kufanya uharibifu wowote kwenye dunia. Umeletwa kuwa mtu wa kuzalisha, mtu wa kutenda yampendezayo Baba yako wa mbinguni. Baba afurahi, Baba afurahi, akwambie keti pamoja na mimi mwanangu, umetenda yaliyo mema, nimefurahishwa, nimependezwa. Sasa pokea baraka zako, pokea furaha yako, pokea, pokea, pokea. Siku hizi watu wanapenda mahubiri tu ya kuambiwa pokea, Bwana anakujaza. Anakujaza wakati unatembea na dhambi. Huwezi kupokea. Lazima kwanza umzalie Bwana matunda na baraka nyingine zote zinakuja. Anasema Yesu katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Amen. Tumtafute Yesu kwanza na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Atukuzwe milele. Haleluya. Talanta, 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 talanta mama, talanta baba, talanta unaendesha baskeli, talanta uliyelala usingizi, talanta inakuja kudaiwa. Ulichokabidhiwa na Bwana kinatakiwa. Anataka kuona mazao, anataka kuona faida, anataka kuona. Jamani, ni nyakati za mwisho ndugu zangu. Ndugu zangu, ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Nitumie lugha gani? Ni nyakati za mwisho. Bwana amekaribia kurudi. Bwana amekaribia kurudi. Hakikisha unakwenda kufanya cha Yesu kuanzia saa hii na unapotoka hapa na siku nyingine zote. Hakikisha kuna jambo la Mungu unakwenda kufanya, kwa sababu nimekuambia wengine hapa ni wahubiri, wengine hapa ni waimbaji kwaya, wengine hapa ni walimu wa neno la Bwana, wengine hapa ni wachungaji. Mungu amemkabidhi kila mmoja kwa sehemu yake. Hakikisha unaijua talanta yako, nafasi yako, kipawa chako, karama, kwa sababu Bwana alikwisha kukuumbia.